To my channel. And also press this bell icon.
Msimbazi Simba kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho. Tumemtafuta GB 64 mara baada ya tambo zake, mara baada ya mechi ya siku ya jana, tuko naye hapa live. GB, kwema?
Ah, kwema, utaachaje kuwa kwema na wakati wema umepatikana jana?
Naona GB jana umetamba kweli kweli, GB 64.
Ah, huwezi kuacha kutamba kwa sababu timu imetinga makundi, alafu pili kulikuwa na gift yuko juu ya jukwaa pale imeshuka na Vogi. Sasa kwa nini usiwe na furaha? Umeelewa? Kwa hiyo furaha ni lazima, umeelewa? Kutamba ni lazima. Umeelewa? Wale waliokuwa wanapiga kelele bosi ana hela, bosi ana hela, sasa hivi hawana cha kuongea, Mpanzu kashashuka. Umeelewa bwana? Anasubiri kutimiza majukumu ya Simba. Kwa hiyo timu imeenda makundi, alafu na Mpanzu naye yupo. Umeelewa? Jana Mwamba alikuwa anabashasha, ni yuko hivi tu. Umeelewa? Anatamani kama aingie. Yaani anaona kama mambo hayaendi sawa. Wewe unafanya mchezo wewe.
Nataka tuanzie hapa GB 64 bwana, mara baada ya lile goli la kwanza, nataka kujua mmefungwa goli la kwanza tu, ulikuwa katika hali gani GB 64?
Ah, had bad situation. Yaani ilikuwa na hali mbaya sana. Yaani mlima wa goli mbili, lakini baadaye nikafanya brainstorm. Sawa, nikakumbuka yale ya nyuma tulikuwa tunayafanya kuanzia 18 19 na Nkana Red Devils. Simba alitanguliwa dakika 5 tayari Walter Bwalya alikuwa kashaenda kambani. Umeelewa? Simba akawa na aggregate ya goli ngapi? Goli, tuna mzigo wa goli, tunatakiwa tupate goli 3. Umeelewa? Sasa goli mbili alafu tushatanguliwa tayari. Basi mwisho wa siku, kwa sababu ile mechi wale walitufunga 2-1 kule kama unakumbuka. Tumekuja hapa akatutangulia goli 1. Kwa tayari wakawa na goli 3, aggregate ikawa inasoma goli 3 kwa ngapi? Kwa 1. Dakika 36 Mkude anaturudisha mchezoni, anasawazisha goli. Umeelewa bwana? Kipindi cha pili Mwamba kama kawaida, Kagere dakika ya 44 hivi ya kipindi cha kwanza, Kagere anaweka goli la pili. Kwa hiyo ikawa tumelevel scoreboard, tukawa tunatafuta goli la ushindi. Mwishoni kabisa Chama Clatous Mwamba, kipindi kile anaitwa Mwamba wa Lusaka, sio huyu sasa hivi Mwamba. Assist inatoka kwa Hassan Dilunga, Mwamba anafunga goli la kisigino, tunapata goli la 3. Ukija mechi mbili zote na AS Vita, 2-1 AS Vita alitutangulia. Tukaja Chabalala akasawazisha. Tukaja tukapata tena goli la ngapi la pili kupitia Chama. Clatous Chama, assist inatoka kwenye Niboko. Sawa, Niyonzima anairuka, Chama anachagua engo. Tukaja tena mechi nyingine na AS Vita huyu huyu, ile goli 4-1. Umeelewa? Walitutangulia tena goli. Tukaja tukasawazisha, tukawafunga tena goli 4-1. Kwa hiyo Simba ni vitu vya kawaida yani kutanguliwa. Umeelewa? Ni vitu vya kawaida sana.
Bwana, walikuja na walinzi mabouncer, lakini mkamweka chini Mabululu. Nataka tuzungumze mawili matatu. GB 64, Mabululu aliwatisha mwanzoni.
Mimi nilishawaambia kwamba wewe hata uje na mabouncer uje na nini. Watu walikuja na mbwa hapa, detecting dog wale. Anti detecting dogs. Mbwa kunusa harufu. Smelling detecting dogs. National Rally hapa. Wakaja na mapipa yao, wakaja na mabarafu yao, wakaja na chakula chao, kila kitu, each and everything walikuja navyo, lakini mwisho wa siku wakaja wakakaa. Si umeelewa? Kwa hiyo hata hawa mimi sijastuka, wamekuja na mabouncer. Mabouncer nyuma mwakuta hapa hapa. Wameomba kampuni ya ulinzi, wamepewa kampuni ya ulinzi, imewalinda, lakini mwisho wa siku hakuna cha mabluu, hakuna nani. Mabluu jana alikuwa red red, alibadilika akawa red red. Mwisho anataka kumpiga refari akapoa umeme. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Simba sio timu ya mchezo. Yaani Simba inapotaka jambo lake, yaani uongozi wa Simba, benchi la ufundi la Simba, wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba wanapotaka jambo lao. Umeona ule uwanja ulijaa watu wangapi jana? Karibuni 50,000, si ndio? Mechi ya Amani ile uwanja watu elfu ngapi? Watu 15,000, lakini hawakujaa. Sasa piga mahesabu, umeelewa? Idadi ya watu walioingia ndani ya kiwanja cha Benjamin Mkapa, afu nenda kagawanye kwa kiwanja cha Amani. Ina maana kile kiwanja kama tungetoka hapa tungeingia uwanja wa Amani, vingetoka viwanja vingapi? Vitatu. Umeelewa? Kwa sababu jana tulikuwa 45 above. Sasa 45 above, when you going to divide by what? By 15, we going to get 3 times. Kwa uwanja wa Amani ungejaa mara tatu. Yaani ina maana Simba wangeujaza uwanja wa Amani mara tatu. Kwa mashabiki tulikuwa tuko hot. Ukija benchi la ufundi ilikuwa liko hot.
Ukija wachezaji walikuwa wako hot, mpaka uongozi ulikuwa uko hot. Uongozi wote ulikuwa juu. Try Again alikuwepo, Mo alikuwepo, mpaka Mangungu alikuwepo. Umeelewa? Mbaya zaidi mpaka mgeni rasmi Mpanzu. Wanajidanganya eti oh, mbona aliletwa Manzuki? Wajidanganya hivyo hivyo. Swala la Manzuki ni swala lingine, swala la huyu mwamba kasha saini miaka mingapi? Miaka 3. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Simba hatuna show ndogo, yani tunapotaka jambo letu.
Bwana Ateba bwana amewaka kweli kweli. Tuna kwa namna nyingine naweza ukasema Mukwala ajitafute.
Mimi nilishawaambia wachambuzi wa mchongo walikuwa wanachukua takwimu za Ateba hii miezi 3 alioenda USM Alger. Ukitaka kuchukua takwimu za mchezaji yani 2 years back. Umeelewa eh? Nenda kaangalia miaka 2 nyuma amefanya nini kabla hajaenda huko USM Alger. Hiyo miezi 3 alioenda kukaa USM Alger. Mechi 48 amecheza, amefunga goli 40. Na top scorer mara 2 mfululizo ndani ya ligi ya nini? Ndani ya ligi ya Kameruni akiwa na Union Douala. Anatoka pale ndo anauzwa, anakwenda wapi? Umeelewa? Anakwenda wapi? Anakwenda Algeria. USM Alger. Kufika USM Alger kucheza namba 9 alikuwa anatumika kama nini? Kiungo mshambuliaji, anatokea upande wa kushoto kwa sababu anatumia upande wa kushoto. Na hata Simba Mukwala atacheza tu. Yaani kocha kitusikia wala achezeshe double striker. Huyu Ateba ana uwezo wa kucheza hata namba 10, akae namba 10. Alafu Jinchaz au apeleka wapi? Peleka upande wa kushoto. Alafu upande wa kulia nitumie Joshua Mutale au Kibu Dennis. Sijui umeelewa? Shughuli pevu.
Ile ni mashine
Umeelewa? Yule ni mashine. Yaani yule nafasi 3 goli 2. Ndo Ateba. Jana sikafunga goli 2. Umeelewa? Moja goli limekataliwa, lakini rais wa CAF amefanya, amepost. Mechi imeisha tukaposti, anaomba radhi kwa Simba. Na lazimeni yule alionyesha ile offside kaomba radhi kwa mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba. Kwa hiyo lile ni goli. Kwa hiyo jana maana yake tumeshinda goli 4. Si nilikuwa naonyesha goli 4? Si nilikwambia watakufa kuanzia goli 2 mpaka 4? Kweli zilitimia jana. Mimi nahesabu goli 4.
Wewe GB sana unawasaidia watu wanaobeti wewe.
Sisi unajua sisi tunaujua mpira. Kwa hiyo ukiangalia tu mpira unajua kabisa hapa itatokea hiki, itatokea hichi, itatokea hichi. Ndio Simba ilivyo.
Bwana CAMARA bwana amefanya save za maana kweli kweli. Anaitwa timu ya taifa kama ulivyosema.
CAMARA lazima aitwe timu ya taifa kwa sababu yule kipa wa timu ya taifa ameshaonyesha udhaifu mechi na Tanzania. Magoli aliyofungwa hawezi kucheza na kiwango anaonyesha CAMARA sasa hivi. Lazima CAMARA arudi golini. Kwanza ni golikipa mwenye umri mdogo, miaka 24. Alafu yuko vizuri kwenye futi na yuko vizuri. Mpaka mtangazaji alikuwa anauliza huyu golikipa wa Simba alishawahi kucheza namba 9. Timu inashambulia yuko kwenye 18, yeye ikashatoka yuko kwenye hadi 30. Umeelewa? Yaani yuko very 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 clear on the foot. Vile vile hata kwenye mikono yuko vizuri.
Pengine bila ubora wake tungehesabu Simba angepoteza mchezo wa jana.
Bila ubora wa CAMARA Simba mechi inawezekana ingekuwa ngumu. Kwa sababu kuna save 3 alifanya. Kuna hii moja hii ya Mabulu aloitoa hivi pembeni, alafu kuna nyingine ile aloitolea hapo. Zile zote kwa makipa wetu wa Kitanzania, makipa wadogo wadogo, zile zote kamba. Au kama huyu golikipa upande wa pili sasa hivi na uzito aliokuwa nao, zile kamba hawezi kuruka vile. Yaani yule ni spider, angalia alivyoenda. Hapo alivyorudi kakaa ki spider spider. Yaani unaona kabisa huyu sio golikipa wa kawaida. Yaani yule mwamba ana mazoezi. Na ndio maana yale mazoezi walikuwa wanasema oh, Simba wana edit. Simba wa edit mazoezi. Yale mazoezi CAMARA anafanyishwa kweli. Manula anafanyishwa kweli, Ali Salimu anafanyishwa kweli. Makipa wote wa Simba sasa hivi kwenye masuala la kuruka ni hatari mno, ni maspider. Wakiongozwa na spider namba 1 Musa Pimpin CAMARA.
Wanasema GB 68 bwana, mnashangilia goli moja, mnavua mpaka shati. Kombe lenyewe dogo.
Goli?
Mnashangilia goli moja mpaka mnavua shati. Kombe dogo.
Yaani wanamaanisha alivovua t-shirt nani Ateba.
Ateba alikama anakuambia hivyo.
Sasa lile si goli la pili lilikuwa. Yes, alisema kwamba aliapa na mpaka mama yake akasema kabisa kwamba Simba hata wavue nguo hawawezi kufuzu kwenda makundi. Timu itabakia hii kwamba wao ndo watabakia nini makundi. Alikuwa na uhalisia kwa sababu sisi tulipangiwa na timu ngumu. Na wao wenyewe, mfano yule mwalimu aliongea kabisa kwamba Simba wanaenda kucheza na timu ngumu, timu yenye wachezaji wenye gharama kubwa. Si umeelewa? Si umenipata? Kwa hiyo wao walijua kabisa, yani wao akili yao bado Simba haijaungana. Simba ina wachezaji tena wanawaita wachezaji wetu ni wanaita nini hawa? Panyarodi. Hamna, amewaita Panyarodi Ally Kamwe. Lakini nashangaa kuna mshabiki mmoja wa Yanga anipigia simu eti swala la kumtania mtani wangu GSM, Eti kwamba tajiri hawezi kumiliki kiwanda cha magodoro, eti anasema nimemtukana GSM. Lakini wao wameitwa wachezaji wetu panyarodi. Bosi wetu sisi mwalimu ashasema kabisa, mimi namjua Mo anafuta kamasi na mkono anakuja 98 sijui nini. Bosi wetu kichupli sijui nini. Mbona sisi tunavumilia? Hawajui nini maana utani wa jadi. Utani wa jadi unatakiwa hapo, asipublish mambo. Garibu ni mtu wa mpira. Hawezi kukasirika eti kumwambia tajiri eti anamiliki kiwanda cha magodoro. Kwani kosa ni lipi? Kweli duniani kweli kuna tajiri anamiliki kiwanda cha magodoro? Matajiri wote wanamiliki mitandao, wanafanya nini, wanafanya nini, mabiashara makubwa. Kwani godoro wewe hujanunua godoro sasa hivi una miaka mingapi? Hivyo mpaka usubiri watu wanunue godoro, godoro liishe ununue leo. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine ni utani wa jadi, yani wasiwasi wana. Mbona sisi bosi wetu kila siku anasimangwa kwenye mitandao? Umemsikia Moka, kuna mtu wa Simba kampigia mtu simu. Mchome kila siku mtu wao wa Yanga kila siku anamsema mwalimu, wanamsema Mo, goli Yanga wanamsema Mo, tajiri yetu baili sijui nini maskini. Timu inaongozwa sijui na dada sijui na nani. Lakini sisi wala sisi tunaujua utani wa jadi. Sasa yule jamaa alionipigia simu, maana yake anaangalia clip zangu ndio maana ananipigia. Aache mara moja, aachane na hiyo biashara. Huu ni utani wa jadi. Na ndio utani wa Simba na Yanga ulivyo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na timu yetu. Yaani msimu huu lazima tufike fainali kwa kikosi tulichokuwa nacho. Kwa lile walilokuwa sisi tuna proof kwa vitendo. Nishakwambia Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina proof kwa vitendo. Kila wanachongea Ateba mbovu, Ateba mbovu, Ateba jana akatupia mbili. Umeelewa? Mukwala mbovu, Mukwala mbovu kashafunga. Jinchazi au asijui nini sijui atoi assist. Sasa hivi yeye ndo anaongoza kwa assist nyingi na goli moja. Na ndo mchezaji wa nini wa msimu uliokwisha nini? Mwezi uliokwisha. Mchezaji bora wa msimu. Kocha wenu sijui nini sijui kitu gani, kocha mdogo tayari yeye ndo kocha bora msimu nani mwezi uliokwisha. Na tayari kashaipeleka timu nini? Makundi. Tena kwa kishindo. Tumeifunga timu kubwa. Sisi tumecheza na timu kubwa. Yaani timu waliocheza nayo Yanga ile, wale wafanyakazi wa benki. Kama yani mfano namba 9 anakaa Mzalamu.
Mzalamo
Namba 10 pale anakaa nani? Anakaa huyu nani? Kajisemea msemaji wangu namba 9 Mzalamu, namba 10 anakaa Pasi Milioni, namba 11 huko anakaa nani? Anakaa Mo Ibrahim, mimi nakaa namba 8. Umeelewa? Alafu nyuma huku tunaweka kina dada, kina Agisimba, kina Baby Meli, kina Kisugu nani, kina Pasi Milioni, nani mzee wa Saruti. Mechi tunashinda bila wasiwasi.
Mkicheza na CBE kwa timu hiyo mnawafunga?
Tunafunga. Kuna timu mule wala wafanyakazi wa benki. Ile timu kwanza haitwi FC. Sisi tumecheza na timu inaitwa FC. Al Ahli Tripoli FC Football Club. Lakini ile timu alocheza na Yanga inaitwa FC. Ile si inaitwa CB nini?
CBE SA.
Umeelewa eh? Ile ni sehemu tu ya michezo, wafanyakazi wanakutana, wanafanya nini? Wana enjoy basi. Sio kwamba wametolea macho mpira. Ile ni shirika la benki. Ni benki, wafanyakazi, timu ya wafanyakazi. Umeelewa bwana?
GB64, twende hapa sasa. Mmewaona wapinzani wenu ambao huenda mkapangwa nao kwenye makundi, hatua ya makundi. Kati ya hao wapinzani ambao mpo nao kuna RS Berkane, Al Masry, Pyramid, kuna yeyote ASEC Mimosas kukuzuia hapa GB 64?
Kwani Piramidi yuko nani? Piramidi au Zamalek?
No, not Pyramid. Ni Zamalek, yeah, Zamalek.
Zamalek. Hapo timu ambazo zinaweza zikasumbua ni Zamalek ya Misri, RS Berkane.
ASEC mnamudu.
ASEC wa kawaida. ASEC mwaka jana yule alikutana na kocha ambaye kimbinu kama alifeli fulani. Lakini hatuna shaka kabisa yani juu ya ASEC.
Kwa hawa wapinzani ambao wametinga hatua ya makundi, unaiona Simba ikifika hatua gani?
Simba tunafika fainali, tunaenda robo na tunaenda fainali.
Kuna mapema sana GB 64.
Nakwambia tunaenda nusu, tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda fainali.
Unataka kuniambia kwamba Simba akifika hatua ya robo finali au nusu finali mtahesabu kwamba Simba imefeli?
Na si rahisi kwa timu ya mwaka huu. Mwaka huu tuna timu. Yaani mwaka huu tuna timu kubwa. Umeelewa? Kwa mimi sina wasiwasi kabisa. Simba mwaka huu tunakwenda fainali.
Wapinzani wenu wanatamba kweli kweli, nao wanasema sasa wanamtaka Mamelodi Sundowns mara baada ya kumbuluza Vitalo CBE goli 17 kwa moja, magoli 17 ya kufunga. Sasa wanamtaka Mamelodi Sundowns, wana kisasi naye.
Alafu niwaambie kitu, hakuna sasa hivi kitu kibaya kama kukutana na Mamelodi, kukutana na Esperance de Tunis, Kukutana na National Al Ahly na kukutana na Wydad Casablanca. Washukuru Wydad hayupo kwenye mashindano haya ya kimataifa. Umeelewa? Lakini hizi timu nne hizi zimefanya sajili bora kwa sababu gani? Zinakwenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu. Si umeelewa? Zinaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya nini? Ya vilabu. Kwa hiyo sajili zao walizofanya, wanajiandaa kwenda kukutana na Real Madrid, wanajiandaa kwenda kukutana kina Chelsea, kina Liverpool, kina Manchester City, ndio wanajiandaa. Kina Villarreal, Bayern Munich ndio timu wanazoenda kukutana nazo katika kombe la dunia ngazi ya vilabu mwezi wa kwanza tarehe 25 2025. Umeelewa? Kwa hiyo wasiombee hicho kitu, wasione ile bahati walobahatisha siku ile. Ile ilikuwa ni kunguru. Kunguru akimnyia binadamu sio kwamba ana shabaha, ila amebahatisha. Alafu aina gani ya mpira waliocheza kwanza na Mamelodi? Umedefense muda wote, umekaa nyuma, umekaa nyuma, kipatikana bahati kile Aziz Ki kabutua lile limeenda limegonga besela, tayari unajiona wewe tayari umecheza mpira. Umecheza mpira wa aina gani? Ball possession umeangalia? Aina ya mpira uliocheza. Umeelewa? Mamelodi wamefanya usajili. Kuna watu wametolewa. Kuna mawings pale wametolewa, wameingizwa watu. Yule Alenda alitaka kutolewa kwa mkopo, imeletwa mashine pale kutoka Colombia nyingine inacheza ligi kuu ya Colombia. Kwa wamefanya sajili bora. Si umeelewa? Wamefanya sajili bora.
Vilabu ambavyo vimeingia Champions League bila shaka pia umeviona GB 64. Unamwona mpinzani wako akifika hatua gani? Wenyewe wanasema ya kwamba wanaitaka fainali na pengine kulichukua hili kombe. Wanaona akifika hatua gani GB 64?
Yanga kajitahidi ataishia pale pale robo finali. Umeelewa? Kwa sababu nusu wale jamaa wanne wale. Sawa? Kuna Al Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Esperance de Tunis, alafu kuna Raja Casablanca amerudi.
Kuna Mazembe.
Umeelewa? Watano kuna Mazembe. Kwa hiyo kati ya hao watano hao lazima utakutana na mmoja. Kwa hiyo kutoka robo kwenda nusu sio shughuli pevu, sio shughuli ndogo, ni shughuli pevu.
Imekaa miaka mingapi?
Na hawa wakubwa hawa watano hawa wakikushindwa kwenye mpira wana mbinu zao. Ndio kilichowatokea Yanga mwaka jana. Unafunga goli, mwisho wa siku refa hataki kwenda kwenye VAR, goli limefanya nini? Linakataliwa. Hao wakubwa. Yaani hao unatakiwa na wewe mwenyewe uwe mkubwa kwanza. Uingie kwenye kumi bora ya CAF. Ndio unaweza ukapata ukachezewa fair, game fair. Lakini kama wewe uko nje ya kumi bora huko, yale yale. Yaani sawa sawa na mtoto wa form 1 anaporipoti shule. Mtoto wa form 3 akikutana naye au wa form 2 anamvua viatu, atachukua begi, atachukua madaftari.
Kila unapozungumza hiyo story nakumbuka Tambaza ulichofanyiwa.
Mimi nilifanyiwa hivyo Tambaza. Nimefaulu nikafly, lakini siku ya kuripoti shule nirudi nalia, nirudi na vinundu. Ndio alichofanywa Yanga na Mamelodi. Kwa hiyo bado hawajakuwa.
Kwa hiyo unamuona hapa hawezi kuvuka robo finali.
Robo finali havuki. Kwenye makundi huko anaweza kabahatisha kwa sababu si utapangiwa mmoja. Na wewe utakuwepo labda na viande wawili, unaweza ukabahatisha kama atakapo namba 2. Umeelewa? Lakini nusu finali. Nusu finali sio mchezo, ujipange. Wanatakiwa wajipange bado. Yaani atakuwa at least aende mara tatu mara nne. Kuna vitu anatakiwa ajifunze. Yaani sawa sawa na mwali anatakiwa afundwe, sisi Wazalamu tunasema. Ili ukaishi na mume unatakiwa ufanywe kitchen party. Aekwe ndani. Achezwe, afundishwe mila na desturi za klabu bingwa. Unataka kwenda nusu finali, torch unayo kwa sababu mule ni mapangoni. You must have a torch so as to get any to get a light. Si umeelewa?
Ila mnyama yeye anachukua robo.
Si tushatoka, si tushafanywa sana hayo mambo, tushajifunza. Umeelewa? Simba tushajifunza mengi. Umeelewa? Tushajifunza mengi. Si tushatolewa robo finali na nani? Na yule nani? Orlando Pirates, unakumbuka? Kapigwa Mugalu red card, alionekana yeye ndo anawadhibiti mabeki wa Orlando wasipande. Ndani ya dakika 2 wanapiga cross wale offside, mtu anafunga yeye, anapiga header, refa anaambiwa nenda kwenye VAR, akakataa. Goli, kaamua goli goli, biashara imeisha. Umeelewa? Mechi na Wydad hivyo hivyo. Sako kaangushwa ndani ya box, refa akakataa. Tulikuwa tuwapige chuma mbili kule, manake moja bila tungewatoa. Lakini imefanya nini? Imeshindikana.
Bana GBC, nataka tumalize na hili hapa. Mechi inayofuata ni ya ligi kuu dhidi ya Azam na mnakwenda kucheza Zanzibar New Amaan Complex. Itakuwa ni mechi aina gani GBC?